Karibuni tena Ganaz Media. Leo tunakuleteeni match preview kati ya Arsenal na Liverpool, mechi ambayo itafanyika katika uwanja wa Emirates, uwanja ambao kwa mechi za karibuni Liverpool haikuwa ikipata matokeo mazuri, lakini bila shaka wengi miongoni mwa washabiki wa Liverpool sasa hivi wanafikiria huu ndio wakati bora zaidi wa kwenda uwanja wa Emirates, na kuna sababu nyingi mbalimbali. Lakini tuliache hilo kwanza. Hii ni mechi kubwa kabisa, ni moja kati ya mechi kubwa katika ligi kuu ya England, ambapo league leaders Liverpool wakiwa na pointi 21 wanapambana na wanaoshikilia nafasi ya tatu, yani Arsenal. Ni mechi muhimu sana kwa timu zote mbili. Kwa upande wa Arsenal, hawataki kuruhusu pengo la alama 7 kati ya wao na timu inayoongoza ligi. Yani iwapo watapoteza mchezo huu Arsenal, basi tofauti itakuwa ni pointi 7. Lakini kwa upande wa Liverpool, Arne Slot anataka kuendeleza ile legacy kwamba ni manager aliyeanza vizuri kuliko mameneja wote katika kazi ya umeneja wa Liverpool. Lakini si hivyo tu, Liverpool inahitaji pia bado kucement nafasi yao kwamba wao ni serious title contender, kwani mpaka sasa hivi katika timu ambazo zimeshikilia nafasi 7 za mwanzo msimu uliopita, Liverpool imekutana na timu moja tu, kama sikosei, Arsenal itakuwa ni ya pili. Tuseme kwamba wamekuwa na wana bahati ya kuanza na mechi ambazo sio ngumu sana, japokuwa wanafanya vizuri, hilo hatuwezi kulikataa. Ni mechi ambayo ina mazingira mengi sana ya aina mbalimbali, na ndio maana leo tunafanya preview. La kwanza kubwa kuliko yote ni head to head, yani baina ya Arsenal na Liverpool katika mikutano ya mechi za karibuni kwenye uwanja wa Emirates. Ndani tangu kuwasili kwa Mikel Arteta, Arteta ameshinda uwanja wa Emirates kwenye Premier League mara 3 na Liverpool imeshinda mara 2, zilizobaki ni suluhu. Utaona kwamba balance sio mbaya sana, ni chochote kinaweza kutokea, lakini ndani ya miaka miwili iliyopita Liverpool haikuambulia point katika uwanja wa Emirates, yani imepoteza michezo yote miwili. Msimu uliopita ilikuwa ni bao 3-1 na msimu kabla ya hapo ilikuwa ni mabao 3-2, ambapo Arsenal ilipokwenda uwanja wa Anfield imeambulia sare miaka yote miwili. Hata hivyo, ukichukulia kwa upana zaidi tangu kuwasili labda kwa Klopp, Arsenal imekuwa kiujumla haifanyi vizuri sana ukilinganisha na Liverpool. Miaka iliyopita kabla minne hii mitano hii, Arsenal imekuwa ikipoteza michezo mara kwa mara dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo ni mechi ambayo inavutia sana, lakini kubwa ambalo limezua gumzo mitandaoni ni hali ya timu ya Arsenal kwamba wana majeruhi 6, kati ya hao kuna wachezaji muhimu sana, yani key players, na vile vile red card moja. Kwa hiyo wachezaji 7 hawatokuwepo kwenye mchezo huo. Hapa tunamzungumzia mwenye red card ni William Saliba, center back. Vile vile wenye maumivu ni Riccardo Calafiori, Jurrien Timber, Bukayo Saka, Captain Martin Odegaard, Tierney pamoja na Zinchenko amepona. Kwa hiyo ni hao wachezaji ambao hawatakuwa available. Kati ya hawa lazima tukiri na tuzungumze ukweli kwamba angalau 4 au 5 kati yao walikuwa ni starters. Kama timu yote ingelikuwa fiti, basi tuna hakika Saliba, Bukayo Saka, Riccardo Calafiori na Martin Odegaard wangeanza, pengine possibly very likely na Jurrien Timber. Kwa hiyo wachezaji 5 kati ya 10 outfield players ni nusu ya timu. Kwa hiyo ni hali ngumu kwa upande wa Arsenal, na ndio maana nikasema kwamba wengi miongoni mwa washabiki wa Liverpool au timu yoyote ambayo ingekuwa inakuja Emirates sasa hivi ingeona kwamba huu ni wakati mzuri zaidi kutembelea Emirates. Hata hivyo, kambi ya Arsenal haionekani kuyumbishwa na hali hiyo. Coach Mikel Arteta akilizungumzia hilo ameweka wazi kwamba the team will be flying on Sunday. Timu itakuwa itacheza mchezo mzuri siku ya Jumapili tuseme, au watapiga ngwada ya hali ya juu. Kwa hiyo hawaonekani kuwa phased kwamba tayari wako defeated Arsenal, na binafsi nadhani ni hivyo. Lakini kwanza tuangalie, je, kuna possibility ya yoyote kati ya hawa ambao wameumia watakuwepo katika mechi ya Jumapili? Tukianza na Bukayo Saka.
Hakuonekana kwenye training ambayo imetolewa siku ya jana. Kwa hiyo hiyo si dalili njema. Bukayo Saka ana hamstring. Sasa kama hamstring injury yake ni grade 0 kwa mfano, basi tutarajie huenda ana nafasi ya kucheza. Lakini kama ni grade 1 au grade 2, grade 1 inakuwa ni wiki 3 au zaidi, grade 0 minimum around 10 days. Kwa hiyo ana nafasi ndogo sana ya kuwepo. Lakini grade 1 injury ya hamstring ni 3 weeks minimum, grade 2 miezi 2 kwenda mbele. Kwa hiyo hatujui jeraha la hamstring la Saka ni la aina gani, la grade gani. Kwa hiyo uwezekano wa kuwepo kwa Saka ni mdogo sana kama alivyozungumza Arteta. Riccardo Calafiori mara mwisho aliposema Arteta alisema kwamba jeraha lake halionekani kuwa ni zuri, lakini pia hakuonekana kwenye mazoezi. Jurrien Timber naye hakuwepo mazoezi, na wengine wote waliosalia hawakuonekana kwenye kikosi kilichokuwa kinafanya mazoezi siku ya jana. Je, Arsenal inawaficha? Hatuwezi kujua, lakini mazungumzo ya dhahiri ni kwamba bado kuna nafasi ndogo kati ya Timber, Calafiori na Saka kuwepo kwenye mchezo ujao, lakini dalili hazionekani kuwa watakuwepo. Tusubiri siku ya siku. Hata hivyo, Arsenal ina replacement. Tutazungumzia possible lineup ya timu ya Arsenal siku ya Jumapili, lakini tuseme ni kwamba kama ni serious title contender, hata nusu ya timu inapokosekana, wachezaji 7 inapokosekana, basi bado unahitaji kusimama. Tuna advantage ya uwanja wa nyumbani, hiyo ni advantage kubwa sana. Kwa hiyo binafsi niko optimistic kwamba tutaweza kusimama. Tatizo moja kubwa ninaloliona ni kwamba kati ya Timber na Calafiori mmoja anahitaji kuwa fit, kwa vile otherwise defense itakuwa kidogo weak sana. Iwapo atarudi Calafiori, basi itakuwa ni hali ambayo ina nafuu kubwa, au Jurrien Timber. Hata hivyo, sasa tuangalie namna ambavyo timu tunatarajia itapangwa. Hiyo hapo ndio lineup. Goalkeeper kama kawaida David Raya tunatarajia awe. Beki wa kulia atacheza Partey iwapo Ben White atacheza center back wa kulia. Tukumbuke kwamba Arteta ana style ya kuchezesha center back wa kulia na wa kushoto, mwenye kutumia mguu wa kulia na mwenye kutumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo center back pekee, mchezaji pekee mwenye uwezo wa kucheza center back ambaye anatumia mguu wa kulia ni Ben White. Labda midfield wakirudishwa kama Declan Rice huwa anacheza center back, na yeye amewahi kucheza center back, hajawahi kucheza center back akiwa Arsenal, lakini akiwa West Ham amewahi kucheza nafasi ya mkoba. Na mwingine ni Partey, amewahi kucheza center back. Lakini vile vile kuna uwezekano wa kucheza Kiwior kama center back wa kulia, japokuwa anatumia mguu wa kushoto. Lakini kwa sasa tutakwenda na Ben White, Gabriel Magalhaes center back wa kushoto, na left back ni ama Kiwior au Zinchenko. Naona nimemweka Kiwior, lakini kuna uwezekano mkubwa akacheza Zinchenko vile vile. Midfield hatuna wasiwasi sana, ni Mikel Merino, Declan Rice pamoja na Kai Havertz, japokuwa nafasi ya Mikel Merino upo uwezekano mdogo wa kucheza Ethan Nwaneri. Lakini kwa sababu Mikel Merino sio namba 10, ni namba 8, namba 6. Ethan Nwaneri ni natural number 10, japokuwa ni mtoto mdogo bado hana uzoefu, kwa hiyo ndio maana nimemweka Merino. Vile vile tusisahau kwamba kwenye nafasi ya beki wa kushoto yuko Myles Lewis-Skelly. Upo uwezekano mdogo na yeye kuanza, lakini sitarajii hilo. Front three kama kawaida, Martinelli na Trossard watasimama, na upande wa kulia ama Gabriel Jesus au Raheem Sterling. Kwa hiyo ndio Arsenal tunayoitarajia iwapo majeruhi wote sita hakuna ambaye ataweza kushiriki kwenye mchezo huo. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba tuna advantage ya uwanja wa nyumbani. Psychologically, Arteta anaonekana kuwapa boost kubwa wachezaji kutokana na kauli alizozitoa kwenye interview yake ya mwisho aliyofanya. Hata hivyo, Liverpool nao kwa upande wao kama nilivyosema, wataona kwamba this is their biggest opportunity to win at Emirates baada ya miaka miwili kutoshinda katika ligi. Let's be honest, Liverpool wanafanya vizuri sana. Wamepoteza mchezo mmoja tu tangu ligi kuanza.
Na mchezo mmoja unazungumza mashindano yote, hata kwenye Champions League hawakupoteza mchezo na makombe mengine yote. Kwa hiyo ni mechi moja tu dhidi ya Nottingham Forest ndio wamepoteza. Arsenal kwa upande wao nao wamepoteza mechi moja tu, lakini Arsenal haifanyi vizuri kama ambavyo inafanya vizuri Liverpool. Imetoka suluhu mbili kwenye Premier League, japokuwa mechi zote ambazo Arsenal imedrop points ni kwa sababu walikuwa na red card partly, lakini mechi ya Bournemouth hawakustahiki kupoteza japokuwa walikuwa na red card vile vile. Ukweli ni kwamba haikucheza vizuri Arsenal. Na Arsenal ina struggle kwenye chances creation, kitu ambacho Liverpool hai struggle. Sio tu Liverpool kwamba inafanya vizuri kwenye attacking, kwenye defense vile vile Liverpool inafanya vizuri sana tena sana. Van Dijk anaonekana kuiongoza defense kwa umahiri mkubwa sana, lakini si tu Van Dijk, ni kwamba Liverpool mpaka sasa hivi tangu ligi kuanza imeconcede magoli matatu tu kwenye mechi 8. Kwa hiyo 5 clean sheets. Ni performance nzuri, lazima tuseme ukweli. Kwa hiyo hii itakuwa ni one biggest test, the biggest test so far Arne Slot ambayo anakabiliana nayo ni kuja uwanja wa ugenini dhidi ya Arsenal. Hebu weka kwenye comment unatarajia matokeo ya mechi hiyo yatakwenda vipi? Je, Arsenal itaweza kusimama? Arsenal hii iliyodhoofika kutokana na majeruhi na red card moja itaweza kusimama dhidi ya Liverpool? Liverpool kwa upande wao pia wana majeruhi. Goalkeeper ni tunatarajia atakuwa ni Kelleher, goalkeeper wao namba 1 ana majeruhi. Kelleher ni unaweza kusema kwa sasa hivi ni the best second choice keeper katika Premier League. Ukiwachambulia magolikipa wa miaka ya karibuni, nadhani makipa ambao wanaomzidi Kelleher ni goalkeeper wa sasa hivi, labda Jerzy Dudek. Wengi ambao walikuwa ni first choice goalkeepers basi si wazuri kama Kelleher. Kwa hiyo sidhani kama kutokuwepo kwa Kelleher ni tatizo kubwa. Vile vile Jota hata kuwepo. Si Arsenal peke yake inayosumbuliwa na majeruhi, japokuwa orodha ya Arsenal ni kubwa mno. Binafsi huwa sipendelei kutoa utabiri wa mechi kama hizi. Kwa hiyo weka kwenye comment unatabiri matokeo yatakwenda vipi. Asante sana kwa kutufuatilia. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Jina langu ni Mani Mohamed. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutuangalia.